Hii ni Ayo TV Entertainment na jina langu ni Victor TZA. Alfajiri ya leo Mei 26 ziliripotiwa taarifa za kifo cha aliyekuwa baba wa watoto wa Zari The Boss Lady, ambapo taarifa hizo ziliweza kushtua baadhi ya watu wengi, lakini chanzo cha taarifa hizo zilikuwa ni Zari mwenyewe baada ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweza kuandika maneno haya.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zari alipost picha ya aliyekuwa mume wake na kuandika, "God loves those that are special and that's exactly who you were. And I guess that's why he wanted you to himself. You have touched and helped thousands. You did wonders. And I remember you telling me, life is too short. Let me live it to the fullest. This very dark hour, it makes sense why you always said those words to me. To your sons, you were a hero, some kind of Superman. Anyone who has ever been in your presence knows what a charming person you were. You will be missed and remembered in so many ways. You were Ivan the Great. Rest in peace, Don." Akiwa anamaanisha Mungu anawapenda wale ambao ni special na ndivyo wewe ulivyo. Na nafikiri hiyo ndio sababu amekuhitaji wewe kwa ajili yake. Umewagusa na kuwasaidia wengi, umefanya maajabu, na ninakumbuka ulishawahi kuniambia maisha ni mafupi, wacha niyaishi kadri niwezavyo. Katika wakati huu wa giza naelewa dhahiri kwa nini uliniambia vile. Kwa wanao ulikuwa shujaa. Mtu yoyote ambaye ameshawahi kuwa karibu na wewe anajua jinsi gani ulikuwa mcheshi. Utakumbukwa kwa namna nyingi. Ulikuwa Ivan the Great. Pumzika kwa amani, Don.
Watu mbalimbali waliweza kuguswa na taarifa hizo kutoka kwa Zari The Boss Lady, wakiwemo baadhi ya mastaa ambao nao pia waliweza kutuma hisia zao za rambirambi kupitia ukurasa wa Instagram kwa kuweza kuandika baadhi ya maneno na kuweka na kuambatanisha na picha mbalimbali. Baadhi yao ni pamoja na Diamond Platnumz pamoja na crew nzima WCB, Wema Sepetu, mrembo Jacqueline Wolper pamoja na Miss Tanzania 2016 na wengineo wengi.
Na moja kati ya watu ambao walipost kupitia Instagram zao pamoja na social network nyingine ni pamoja na Wema Sepetu ambaye aliandika, "Broken hearted, rest in peace Ivan. Shocking news kwa kweli. My condolences to the whole family. Mungu awatie nguvu wale watoto jamani. They are too young and Mungu amtie nguvu mama watoto wako. It will be a very hard period of time for all of you, but it shall pass." Akiwa anamaanisha moyo umevunjika, pumzika kwa amani Ivan. Habari za kushtusha kwa kweli. Salamu zangu za pole kwa familia nzima. Mungu awatie nguvu wale watoto jamani, ni wadogo sana. Na Mungu amtie nguvu mama watoto wako. Itakuwa kipindi kigumu kwenu nyote, lakini hili pia litapita. Harmonize aliandika, safari yetu ni moja, kila nafsi itaonja kifo. Mwigizaji Jacqueline Wolper pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika, "We are born in one day, we can die in one day, we can change in one day, anything can happen in just one day. Rest in peace Ivan." Akiwa anamaanisha tunazaliwa katika siku moja, tunaweza kufa katika siku moja, tunaweza pia kubadilika katika siku moja, kitu chochote kinaweza kutokea ndani ya siku moja. Pumzika kwa amani Ivan. Nay wa Mitego alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika, "Rest in peace Ivan," ama pumzika kwa amani Ivan. Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wa sasa hivi wa Zari pamoja na mzazi mwenzake alitumia ukurasa wake wa Instagram kupost picha ya mshumaa na kuandika, "Mbele yako nyuma yetu." Miss Tanzania mwaka 2016 Diana Edward alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika, "May your soul rest in peace Ivan Don, and may God give you strength Zari the boss lady and your family." Akiwa anamaanisha nafsi yako ipumzike kwa amani Ivan, na Mungu akupe nguvu Zari the boss lady pamoja na familia yako. Shilole pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika, "Mbele yako nyuma yetu, rest in peace. Pole sana Zari, Mungu akutie nguvu mami wangu." Rayvanny aliandika MAP, Mungu amlaze mahali pema peponi. Pole sana Zari the boss lady na familia nzima ya Ivan.
Mpaka kufikia mauti, Ivan ameacha watoto watatu ambao wote alizaa na Zari The Boss Lady. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.